Asifiwe. Lakini mimi huwa naongeza, nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Yani Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo ninawasalimu kwa salamu hiyo na namshukuru Mungu wa mbingu na nchi kwa ajili ya asubuhi ya leo na tarehe ya leo ambayo nimeweza kupata kibali cha kuwa hapa. Najua sio kwa akili zangu wala sio kwa ujanja, lakini ni huruma na ni kwa neema tu ya Mungu peke yake nimeweza kufika hapa. Lakini pia nikushukuru wewe kwa ajili ya kibali na nafasi ya mweza kutupatia pamoja na uongozi mzima wa Ruangwa Radio FM 88.4. Mungu awabariki kwa moyo kutoa kipindi kama hiki, angalau tuweze kuja watumishi wa Mungu tufike hapa na kuweza angalau kushirikishana neno la Mungu. Tunashukuru sana kwa nafasi hii sana sana, hata salamu zifike kwa viongozi. Tunashukuru sana. Jambo la pili nijitambulishe sasa mimi ni nani? Mimi ni mchungaji, naitwa Mchungaji Potence Kajuna, au kwa jina ambalo linatumika sana ni Mjoli wa Bwana, na ndio jina ambalo natumia pia kwenye akaunti yangu ya Facebook, ambayo hata sasa hivi nimeshaingia live. Niwakaribishe tu watu kujoin, wale ambao wako maeneo ya mbali zaidi na pengine hawaisikii sauti kupitia mawimbi haya nikiwa hapa studio, ambao wako mbali zaidi mikoani na maeneo mengine, wanaweza wakanifuatilia live sasa kwenye ukurasa wangu wa Facebook wenye jina la Mjoli wa Bwana Potence. Tutakuwa tuko live hapo mpaka kipindi kinapomalizika. Nimeokoka, nampenda Yesu Kristo, na Mungu amenipa tu neema na rehema ya kuwa na mke mmoja na watoto watatu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Sasa moja kwa moja natamani tuanze kipindi kwa kufungua kwanza kwa maombi. Kwa hiyo nitaomba sasa ili tufungue kipindi. Muda kama huu sasa, hii inakuwa ni madhabahu ya Bwana. Kwa sababu ni saa ya Mungu sasa. Kwa hiyo inakuwa ni madhabahu ya Mungu wetu kwa ajili ya kuzungumza na watu wake. Takwenda kuomba hata wewe ulioko nyumbani unaweza sasa ukawa unatulia kwa ajili ya kusikiliza kipindi kizuri hiki na hii session nzuri, usikubali kupite. Naenda kuomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenyezi, wewe ni Mungu wa pekee, wewe ni Mungu unayestahili sifa na utukufu, wewe ni Mungu unayestahili kubarikiwa na kuinuliwa na kupewa sifa. Bwana uliyetulaza na kutuamsha salama asubuhi ya leo, tunakushukuru na kukupa sifa Yesu Kristo. Wakati Bwana tumefika mahali hapa kwa ajili ya ushuhuda wa neno lako, ninasihi sasa Roho Mtakatifu akaribia katika kipindi hiki, na ninatamani e Baba Mungu wangu wa mbinguni kwamba wako watu sasa ambao wanasikiliza kutoka maeneo mbalimbali, sehemu nyingi wanasikia sauti hii. Baba, ninakusihi kila atakayesikia sauti hii akapata Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen. Amen. Sasa na tutaanza moja kwa moja kipindi chetu. Yule ambaye yuko anasikiliza sasa anatufuatilia, karibu sana. Tunaanza moja kwa moja. Nakumbuka na niombe radhi kwa sababu zile wiki mbili zilizopita, wiki ya mwisho ambapo tulikuwa hapa, tulipata changamoto kidogo ya umeme. Kwa hiyo na tukaweza kufika mbali hata kuhitimisha somo ambalo lilikuwa nimelianza, na makusudi yangu ilikuwa kuweza kufikia kwenye hitimisho la somo, alafu tuweze kuomba, tuweze kufanya maombi. Na somo lile ambalo tulilianza siku zile, pengine watu wameshasahau, nitawakumbusha. Somo ambalo tulikuwa tumejifunza wiki mbili zilizopita lilikuwa na kichwa kinachosema dhiki kuu au dhiki kubwa. Ndio ulikuwa ujumbe wetu. Nitapita kwa haraka haraka kwenye maeneo ya somo hilo. Sitakaa sana kwenye kurudia yale, lakini nitapita kwa haraka ili yule msikilizaji na mtazamaji ambaye hakupata neema ya kutufuatilia siku hiyo ataweza kusikia sasa kuhusiana na somo kwa wanadamu wote ulimwenguni kuyajua. Ni mambo ya msingi mno kwa kanisa kujua. Mambo ya msingi mno kwa sisi watumishi wa Mungu, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, walimu, waimbaji na watumishi wote kuyajua ya mambo, washirika, waumini, madhehebu yote kujua haya mambo yanayohusiana na utabiri wa siku za mwisho, ili kila mtu aweze kujiposition, aweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kujiandaa na akijua kabisa kama ulimwengu unafikia mwisho. Kwa hiyo ni ujumbe wa msingi sana ambao tunakwenda kusikiliza leo hii. Na mwisho wa huu ujumbe na nitatamani nifanye maombi na makundi machache ya watu, na wewe moyoni mwako unajua unahitaji maombi haya ambayo nitakwenda kuyataja. Watu ambao nitakwenda kuwaombea. Kundi la kwanza ambao nitakwenda kufanya nalo maombi ni watu ambao watakusudia na watatamani kuokoka. Watu ambao watakusudia na watatamani kuokoka, yaani kubadilisha maisha yao, mwenendo kwa kupokea Bwana wetu Yesu Kristo kabisa, kwa kudhamiria. Yaani mtu ambaye atakuwa amechoshwa na dunia, amechoshwa na maasi, amechoshwa ndani ya kanisa, walioishaokoka wakaanguka baada ya hayo, wakatenda dhambi makusudi au wakatenda dhambi kwa bahati mbaya, whatever. Lakini mtu yote ambaye alianguka dhambini, upendo wa Kristo ukaondoka ndani yake, aliokoka akaacha wokovu, spidi ya kumtafuta Mungu ikapungua, nitaenda kuombea hilo kundi la watu hao pia. Kundi la tatu, nitaomba na watu wenye tabia sugu ngumu, concord, tabia ngumu, ambao wako addicted, tayari wameshaathiriwa na tabia zifuatazo: tabia ya uzinzi na uasherati, tabia nyingine ambayo ni ngumu ya uchawi, tabia nyingine ambayo imemwathiri mtu, tabia za kujichua na usagaji na kutazama picha za ngono, vitu ambavyo vimpendezi Mungu. Watu ambao wameathiriwa na ushoga kwa siri unafanya mambo kama hayo, usagaji kwa siri. Wewe ni binti unafanya usagaji kwa kujificha au waziwazi, uvutaji wa bangi, makundi hayo, uvutaji wa sigara, umeshindwa kuacha kuvuta sigara, ni tatizo kwako, unatamani kuacha unashindwa. Unakunywa pombe, umeshindwa kuacha pombe na ulevi. Hakuna mwenye mlevi ambaye ataingia mbinguni. Hakuna mvuta sigara ambaye ataingia mbinguni. Hakuna kabisa. Hayo makundi nitakwenda kuyaombea. Watu waoga, wenye mashaka, watu wenye hasira za kupitiliza, wenye chuki, jeuri, watu wasioweza kusamehe. Makundi kama hayo nitakwenda kuyaombea pia. Hivyo ni vifungo na ni watu ambao wana tabia ngumu. Lakini kundi jingine ambalo nimeliweka tofauti kidogo ni kundi la nne la ambayo inakufuatilia maisha yako yote. Hicho ni kifungo. Huwezi ukafanikiwa. Ulitoa mimba mara kadhaa, haijalishi ni mara moja au mara mbili, makusudi ukatoa mimba. Hawa watu natamani leo Mungu aweze kuwasamehe. Takwenda kuwaombea, uwe tayari. Wewe una siri moyoni, unajua kuna kipindi fulani huko nyuma, hata wewe ni mama umekuwa mtu mzima sasa hivi na upo kwenye ndoa, lakini uliwahi kutoa mimba siri kwa siri kabisa na mume wako hajui. Hiyo ni shida inakufuatilia, usifikiri uko salama. Inatakiwa utubu na kutengeneza. Baada ya ujumbe wa leo ambao utakuwa unalenga kurekebisha mienendo yetu kama wanadamu, ili tuweze kumlingana Mungu, yani tuweze kutembea sawa na mapenzi ya Mungu. Alafu kundi jingine ni la labda kwa sababu za kishirikina au kupata fedha au kupata mali au kupata kibali, yaani pengine ulidanganywa na waganga ukafanya mambo kama hayo. Hayo ni machukizo mbele za Bwana. Roho Mtakatifu jana alikuwa ananielekeza ya makundi kwamba kuna watu wa namna hii ambao wapo kwenye vifungo hivyo na wanafikiri wako salama, lakini hawako salama. Watu waliofanya mambo kama hayo tutakwenda kuwaombea asubuhi ya leo ili watolewe kwenye hivyo vifungo kabisa kabisa, waweze kuwekwa huru. Ujiandae tu moyo wako uwe tayari kabisa. Na watu ambao walitendewa matendo mabaya, mfano hadi yakajeruhi mioyo yao. Kuna watu ambao walibakwa kabisa, mtu alibakwa, huyo mtu ameathirika makundi ambayo nimeyataja mwanzoni, ili kwamba kabisa watu waweze kujiweka tayari. Lakini pia mimi ni mchungaji ambaye natoka kanisa la Betheli. Hii ni hema ya Mungu, ni kanisa ambalo tunafundisha kweli ya Mungu. Watu wamjue Mungu, wajiandae kabisa kuingia mbinguni majira ya siku za mwisho, sababu kila mtu Mungu amuita kwa eneo lake.
Mimi Mungu ameniita kuliandaa kanisa au kuandaa wanadamu waweze kumuona Mungu, sio kuishia duniani au kuishia kwenye kifo na kupotelea mbali, kuandaa watu kwa ajili ya kumuona Mungu. Kwa hiyo tatamani niwakaribishe watu pia kanisani, wafike kanisa la Betheli, mahali ambapo tunafundisha kweli ya Kristo bila kuchanganya, kuelekeza watu namna ya kumtafuta Mungu ili kumuona katika kipindi hiki. Kwa hiyo yule mtu ambaye anatamani kufika kuwa mahali ambapo atakaa na mjue Mungu kabisa kabisa, Kristo mwenye utisho kabisa, hauna mchezo mchezo, karibu kanisani. Utakwenda kujifunza neno. Na kwa sababu si huduma yetu tumeanza, hatuna kipindi kirefu sana toka tumeanza, lakini tunamwona Mungu. Tunatamani tupate watu ambao wako tayari kwenda mbinguni, wako tayari kuacha maasi, wako tayari kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Hao tunawakaribisha. Watu wote tunawakaribisha. Wote karibuni kwa ajili ya kuweza kujifunza neno la Mungu. Lakini pia nitatoa ahadi kwamba ikimpendeza Mungu, Jumapili ijayo sasa ndio tutakwenda kuomba kwa ajili ya watu wenye matatizo mengine ya magonjwa. Leo sitaombea wagonjwa, wale wenye shida nyingine, wagonjwa na wenye matatizo mengine yote. Wiki ijayo Mungu akitupa neema, pia tutakwenda kufanya maombi kwa ajili yao. Na watu wengi wanafunguliwa magonjwa, watu ambao wanatamani wapone, wamekaa kwenye magonjwa muda mrefu, magonjwa sugu yanayotisha, madaktari wameshindwa. Kwenda kumwombea leo ni muhimu. Sasa baada ya hapo nitataja namba yangu ya simu ambayo ni 0788 10 95 35, 0788 10 95 35. Hiyo namba utatuma message, na ukituma message unataka msaada wa kupona kwenye maeneo hayo ambayo nimeyataja. Imeshindikana, umeshawekewa mikono lakini imeshindikana, umeshaombewa imeshindikana, umepiga magoti mwenyewe imeshindikana, kwa sababu ulitoa mimba, kwa sababu uliua makusudi, kwa sababu ulifanya mambo ya hovyo huko nyuma, yaani hata usingizi ulali kwa sababu ya maasi ambayo yalifanyika. Unajua hiyo ni siri yako moyoni. Nitumie message, mimi ni mtumishi wa Mungu, sitakutangaza wala kumwambia mtu yeyote, lakini nitakuelekeza cha kufanya na nitakuombea tu. Shauku yangu ni hiyo, watu waache maasi, wanadamu wote ulimwengu mzima wamgeukie Mungu wote. Sasa utatuma message baadaye nikitoka hapa redioni kuanzia majira ya saa 3 au kunipigia. Hiki kuu ni ujumbe wa muhimu nyakati hizo za mwisho, kipindi ambacho tunacho sasa hivi toka kanisa linaanza la kwanza, kanisa linaanza ndio kipindi ambacho tunasema majira ya nyakati za mwisho yalianza kabisa, yalianza. Kwa hiyo hiki kipindi cha dhiki kuu ni kipindi ambacho kitafuatia lini? Kitafata mara baada ya kanisa la Yesu Kristo, kanisa la Mungu, watu watakatifu bila kumung'unya maneno, watu walioacha dhambi kabisa, na inawezekana kabisa wameacha dhambi, watanyakuliwa kwenda mbinguni. Sasa yule ambaye aamini abakie kwenye hali ya kutokuamini kwake, lakini mimi natamani mtu ambaye ana moyo wa kushuka na kupondeka, ambaye anatamani aingize kitu kipya kwenye akili yake, ajue kumbe maisha duniani haya ni mapito tu, tunapita, si ni wasafiri na wapitaji, watu wenye viburi kwa sababu ya fedha. Okay. Kwa hiyo baada ya kanisa kuondoka duniani, watakatifu kunyakuliwa, kinafuata kipindi cha dhiki kuu. Na lini kanisa litanyakuliwa? Hakuna anayejua. Yaani kwa maana Yesu Kristo kuja duniani kulinyakua kanisa, hakuna anayejua. Ukisikia kuna nabii anatabiri kwamba Yesu Kristo atarudi kesho kabisa, au akakupa tarehe, akakutajia na mwaka, huyo ni muongo. Hakuna ajuaye ni saa gani Yesu Kristo atarudi kulichukua kanisa, isipokuwa tunajua waziwazi kabisa kwamba Yesu Kristo akishalinyakua kanisa duniani, kurudi kwake mara ya pili, atakapokuja mara ya pili, hayo majira yanajulikana waziwazi, kwa sababu itakuwa ni mwisho wa kipindi cha dhiki kuu baada ya miaka 7. Hiyo ni wazi kabisa, hata mimi naweza kuisema leo hii kwamba baada ya miaka 7 ya dhiki kuu, Yesu Kristo mfalme wa wafalme atarudi mara ya pili duniani na atakanyaga hapa duniani mlima wa Mizeituni, atashuka duniani hapa hapa. Na ndio hapo maandiko yanasema kila jicho litamuona, kila goti litapigwa na ulimi utakiri ya kwamba yeye Kristo ni Bwana. Yule ambaye anampinga leo hii, anamkataa leo hii, unapoteza muda wako bure. Maandiko hayajawahi kudanganya. Neno la Mungu ni wazi kabisa, hata ulipinge li wazi.
Neno la Mungu huwezi kulipinga, liko waziwazi, liko bayana, lina nguvu ya kutisha, ni moto ulao. Mungu haongopi. Yote haya yatakuwa wazi baada ya miaka 7 ya mwisho. Yesu Kristo atakuja mara ya pili. Hiki ambacho tunakingoja sasa hivi ambacho kitatokea at any time, muda wote ule ambao mimi sijui ni lini, sijui ni lini, lakini Yesu atakuja. Parapanda itapigwa na malaika mkuu. Ile parapanda watakaoisikia ni watakatifu tu waliokwisha kulala mauti, waliokufa wamelala wakiwa wameachana na dhambi, walimkiri Yesu. Wewe unaipenda dhambi leo? Dhambi ni mbaya, dhambi sio rafiki, chukia dhambi. Unafikiri ulevi ni mzuri, upombe ni nzuri, itakupoteza. Achana na masiara, Mungu hadhihakiwi. Tunakwambia haya mambo kwa sababu ni nyakati ulizonazo ni nyakati za hatari. Wachungaji tuamke, manabii tuamke, mitume tuamke, wainjilisti tuamke, walimu tuamke, tuambie watu kweli ya Mungu. Sisi Mungu atatuuliza kwa sababu tumepewa dhamana ya kuwabeba na kuongoza watu. Leo hii tukiwadanganya watu kwa maneno ya kuwaficha kwa sababu wanatoa sadaka, hiyo ni hatari. Ni bora ukose sadaka, lakini waeleze watu kweli ya Mungu kwamba unyakuo upo. Unyakuo upo, sio masiara. Hii dunia itapigwa, itaondolewa kama karatasi, milima itapotea. Dhambi inafisha, dhambi inaondoa ujasiri, dhambi haipendezi. Mimi niliyeko redioni leo hii, Mungu amenipa nafasi ya kuwa Ruangwa Radio FM. Ninatangaza habari za kweli kabisa kabisa. Yule ambaye atakuwa tayari kusikia na kuchukua ushauri huu utamsaidia. Kwa hiyo sasa dhiki kuu itafuata baada ya kanisa kunyakuliwa. Immediately on the spot, bila kukawia, immediate, kwa ghafla, hapo hapo kanisa likishaondoka tu, Mungu anageuza majira, yanatoka kwenye neema yanakuwa ya dhiki kuu. Tafsiri ya dhiki kuu ni nini? Ni dhiki ambayo haijawahi kutokea duniani toka dunia imeumbwa, haijapata kutokea. Dhiki tunazozipata sasa hivi ni za kawaida. Kulala na njaa ni kawaida, kukosa ada za shule ni kawaida, sijui kufanyaje ni vitu vya kawaida vidogo vidogo. Vita hizi unasikia sasa hivi ni vitu vidogo vidogo, dhiki za kawaida hizi ni za kawaida hizi. Kutengwa sijui ni vitu vya kawaida. Kuna dhiki inayokuja, mpendo unayenisikiliza na unifuatia Facebook, unajua hasira ya Mungu. Kwa hiyo sasa hiyo dhiki itakuwa ni mbaya. Mathayo ameandika kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 24 kwa habari ya dhiki kuu ambayo haijapata kutokea. Enda na mimi, fatana na mimi, Mathayo Mtakatifu sura ya 24 kwa haraka nikuonyeshe. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 24 ndio kitabu kimeeleza, miongoni mwa vitabu vingine ambavyo vimeeleza habari hizi, lakini 24 hii sura kuanzia sura ya mstari wa kwanza na kuendelea, ameeleza mambo mengi mno kuhusiana na siku za mwisho na habari ya dhiki kuu. Sasa angalia ule mstari wa 21. 21. Yes. Kutatokea dhiki kubwa, mpendwa. Baba unanisikia na mama, kutatokea dhiki kubwa ambayo ulimwengu haujawahi kuisikia wala kuexperience. Ni kitu kipya kitatokea, dhiki ya kutisha. Kwa hiyo dhiki itachukua muda gani? Maana ndio la msingi kujua. Dhiki itatembea kwa muda wa miaka 7. Na miaka 7 imegawanyika. Miaka 3.5 ya kwanza na miaka 3.5 ya pili. Miaka 3.5 ya kwanza itakuwa ni kipindi ambapo mpinga Kristo ambaye atakuwa ameshadhihirika waziwazi. Ili swala pia ni tuweze kusaidiana ili eneo. Mpinga Kristo au yule asi ambaye anatabiriwa kwa neno la Mungu. Sasa hivi kuna wapinga kanisa liondoke, ndio yule asi afunuliwe wazi, ambaye ni mwanadamu kabisa. Yes, mnyama kutoka baharini, akimaanisha anatoka kwenye nchi za kwenye mataifa mengine tofauti na Israeli. Mnyama kutoka baharini, mnyama kutoka katika nchi ambaye sasa ni nabii wa uongo, anatokea Israeli. Au ni mambo ya kiunabii, mambo ya kiunabii. Kwa hiyo sasa dhiki kuu inafuata hapo. Mpinga Kristo anafunuliwa, atafanya mambo ya kutisha akiambatana na nabii wa uongo.
Ambaye ukisoma Ufunuo wa Yohana sasa sura ya 13, tulisoma ya maandiko hapo sasa, unamuona mpinga Kristo yule mnyama na nabii wa uongo, shetani au Lucifer, joka wa zamani, anampa mamlaka ya kufanya miujiza na ishara za kutisha, kutengeneza sanamu, kuiwekea dipumzi agano ya amani na taifa la Israeli, kuweka upatanishi na taifa la Israeli watakubali kuingia kwenye mapatano ya maagano ya amani. Na lakini kwa sababu mpinga Kristo ni mjanja tu, atatumia ile ni hali ya ufedhuli wake. Kwa hiyo Israeli watadanganyika na kuingia katika hali ya upepo wa namna hiyo. Baadaye mpinga Kristo atawageuka mwishoni mwa ile miaka. Kwa hiyo mwishoni mwa ile miaka atakapowageuka, Israeli watashtuka, kwa sababu mpinga Kristo atakachofanya na kupitia nabii wa uongo, watataka wao, yani shetani aabudiwe, mpinga Kristo yani yeye aabudiwe na sanamu atakayoitengeneza. Israeli watakataa, kwa sababu wanamjua Mungu wa Ibrahimu, wanamjua Mungu wa Isaka, wanamjua ni Mungu wa Yakobo. Wanayemsubiria ni Mesia Yesu Bwana wao. Wanajua bado hajafika, wao wanamsubiri Mesia Yesu Kristo aje. Kwa hiyo watakataa, watasema no, haiwezekani, wewe unatudanganya. Watakapogeuka sasa hapo, anasema sasa, kwa sababu chukizo la uharibifu litawekwa pale, litawekwa katika hekalu ambalo litajengwa hivi baada ya ile kubomolewa patakatifu, ndio chukizo ambalo linaniwa na nabii Danieli litawekwa hapo. Sasa hapo ndio tunaingia kipindi cha miaka mitatu na nusu ya pili, ambacho ndio hasa kimebeba dhiki kubwa yenyewe kwa maana ya tafsiri yake. Hiyo ya kwanza ilikuwa ni maagano ya amani, baadaye wanakwenda kwenda kidogo hapo, wanajiingiza kwenye upepo na nini, lakini baadaye hapo miaka mitatu na nusu ya mwisho, hapo ndio kuna mambo lukuki ambayo yatatokea ya kutisha na ya kushangaza, ya kutisha na ya kushangaza, ambayo ndugu yangu hujawahi kuyasikia, hujawahi kuyasikia mambo yatakayotokea. Nitakwambia yote baadaye kidogo. Sasa huo ni muda miaka 7, lakini mbinguni, kwa sababu kanisa litakuwa limeshaondoka, liko paradiso, watakatifu muda huo watakuwa wapo duniani, watakuwa wameshanyakuliwa. Miaka 7 watakuwa na wenyewe wako mbinguni, paradiso, mahali pa taji. Kwa hiyo miaka mitatu na nusu itakuwa ya kuvikwa taji. Miaka mitatu na nusu ya pili ili ifikishe 7 kamili itakuwa ni miaka ya sherehe ya mwana kondoo wa Mungu, sherehe ya mwana kondoo wa Mungu. Miaka mitatu na nusu itakuwa ni miaka ya, ni sherehe kule mbinguni. Anasema heri na baraka ni kwa wale ambao watakuwa wamealikwa katika karamu ya harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Ndio miaka mitatu na nusu, harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Ndio hapo ni furaha, ni shangwe, ni vigelegele, amani, baraka juu mbinguni. Usitamani kukosa hilo tukio, ni tukio la msingi sana. Jipange tu vizuri. Kwa hiyo sasa, hiyo ni miaka 7 nimeielezea. Jambo lingine ambalo nataka nilizungumze ni nini kuhusiana na dhiki kuu. Nitaanza sasa kuonyesha mambo ambayo 13 utaona mambo yamewekwa wazi pale, jinsi ambavyo, hebu soma kidogo kwa haraka tuwakumbushe wasikilizaji na watazamaji. Ufunuo wa Yohana ile sura ya 13.
Sura ya 13.
Ndiyo.
Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa
Anzia mstari wa chukua Biblia yako ile ambayo unanisikiliza pia redioni.
Ufunuo wa Yohana 13.
Sura ya 13. Na mimi na Biblia yangu niko studio lakini na Biblia. Amina.
Amina.
Sasa anzia mstari ule wa 11.
Mstari wa 11.
Ndiyo.
Okay. 11. Na kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi.
Yes.
Naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
Ndiyo.
Akanena kama joka.
Akanena kama joka. Joka ni shetani. Anayezungumza hapo sasa ni nabii wa uongo kutoka katika nchi ambaye anatokea Israeli. Pale neno nchi ni Israeli. Kutoka
Au ndani Wamsujudie mnyama wa kwanza.
Samahani kidogo sasa. Tafsiri ya mnyama nini tunaweza sielewe. Sio mnyama kama mnyama unaofikiria labda kama simba au chui au nini. No. Mungu huongea lugha ya mafumbo na kutumia maumbo. Tafsiri ya mnyama ni nini? Ni kwa sababu ya ukatili ambao atakuwa nao. Unavyoona ukatili wa simba, ukatili wa wanyama wakali kama chui au dubu, ndio tafsiri yake hiyo. Ehe, endelea.
Na alifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Ndiyo.
Mstari wa 13, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Anafanya ishara kubwa kutoka wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Achana na huyu naambiwa unasikia juzi alifungiwa. Alikuwa anadanganya watu, tapeli huyo. Alikuwa anadanganya watu. Unajua alikuwa anafanyaje? Anamuita mtu aje mbele kumoko ya wachena, maana ni kiongozi ndio mbabe, na maana yeye ni mchawi pia. Kwa hiyo sasa anachokifanya yeye, anachukua anafanya wanachanganya kemikali. Kuna kemikali ukizichanganya zina reaction yake inatoa moto. Huo ni uongo, lakini huyu anashusha moto live. Huyu nabii wa uongo atashusha moto kutoka mbinguni. Endelea kusoma hapo.
Mstari wa 14, naye akaonyesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu ya yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndiyo.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe.
Ndiyo. Inene. Wasiosujudu sanamu ya mnyama. Ndio nimekuambia ndio chukizo la nabii wa uongo.
Wauawe.
Sasa huyo anawafanya matajiri wadogo kwa wakubwa na maskini. Usije ukasema mimi ni maskini basi nitapona.
Matajiri kwa maskini.
Hakuna. Huyo hiyo haipo.
Hiyo haipo hiyo. Na walio huru kwa watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume,
Walio huru kwa watumwa. Tulia kidogo hapo. Watiwe chapa kwenye mkono wa nini? Endelea.
au katika vipaji au vipaji vya nyuso zao. Huo mstari wa 16. 17, tena kwamba mtu awe yoyote asiyeweza kununua wala kuuza, isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu.
Ndiyo. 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 Ni shetani, ni mpinga Kristo na nabii wa uongo. Roho tatu za uchafu zinataka kujifananisha na utatu wa Mungu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni roho za uchafu. Huyu nabii wa uongo atafanya ishara na miujiza ya kutisha mno mno. Watu ambao watakuwa kipindi hicho, ndugu yangu, usitamani kufika kipindi hicho, ni hatari. Tengeneza maisha yako sasa hivi, mpokee Yesu leo, mkubali Yesu Kristo leo, okoka leo. Unanisikiliza, ona mambo yaliyotokea hapo. Watu watapigwa chapa ya mnyama ile. Ile ni nembo, ni alama, ni muhuri wa mnyama kwamba hakuna kula chakula, hakuna kuuza wala kununua, hakuna kufanya biashara. Wafanya biashara ambao nisikiliza, kipindi hicho ambao watakuwepo kwenye dhiki kuu, hautafanya biashara yako yule mnyama ambao ni 666. Ukiwa na hiyo ndio utaweza kuishi vizuri. Maana yake nini? Ukiwa na hiyo alama utakuwa umeshajisajili moja kwa moja kwamba wewe ni wakala wa shetani. Na bahati mbaya ni hii, wale wote ambao watakuwa watapigwa hii chapa ya mnyama 666 ndio watakuwa hawataweza kutubu tena. Hiyo chapa ikiingia tayari hakuna kutengeneza tena, isipokuwa ambao watakuwa hawana chapa ya mnyama ile 666 ndio hao ambao shetani atakuwa anawapa ghadhabu na kuwatesa mateso yasiyokuwa ya kawaida ambayo atakuwa anatokea kipindi hicho, kwa sababu kumbuka, huna chapa. Kwa hiyo ina maana wewe ni mtu unahesabiwa kuwa ni muasi. Kwa nini umsujudii sanamu ambayo imetengenezwa? Kwa hiyo ambao watasema tunampokea Yesu kipindi hicho, tunaokoa kipindi hicho, ikiwemo taifa la Israeli, watateseka mno na kipaumbele cha kipindi hicho cha Mungu wetu na Yesu Kristo mno. Na kushirikisha sasa kwa haraka, ndugu unayenisikiliza, hali itakavyokuwa wakati wa dhiki kuu. Ndio kipengele ambacho nilikiacha ile tulipopata changamoto kidogo ya umeme. Niliacha kipengele hiki. Mambo yote haya nitayataja kama yalivyo Hatuwezi kuchanganua yote. Ukitaka tujifunze zaidi ya masomo kwa kina, njoo kanisani Betheli. Tuko Ruangwa mjini. Ukija utajifunza kwa kina, in deep, mambo haya yote, na sio haya peke yake, neno la Mungu kwa upana. Tuna ratiba za kujifunza neno la Mungu kila siku itwapo leo. Jumatatu saa 1 jioni, Jumanne saa 1 jioni, Jumatano saa 1 jioni, Ijumaa, Alhamisi kuna kipindi cha wanakwaya, siku ya Ijumaa tuna mkesha, siku ya Jumapili tuna ibada kuanzia saa 3 asubuhi. Yaani ni kufanya kazi tu ya Mungu, utajifunza leo, utalijua. Hapa nasema tu kwa haraka. Yasikia mambo hayo. Kwanza itakuwa ni kipindi cha kilio na kusaga meno. Kutakuwa na mateso ambayo yatafanya watu wauawe. Kuwa watu watatamani milima iwaangukie. Maandiko yanasema wafalme wa dunia hii, watu ambao ni wakubwa mashuhuri, watu wenye nguvu kubwa kabisa ya kimaamuzi, wafalme wa duniani, marais na kadhalika, watatamani milima iwaangukie. Manabii na mitume wa uongo waliodanganya watu leo kwa sababu ya fedha za aibu, yule ambaye anatamani anaiba, yule ambaye anapokea rushwa na kadhalika, watu watatamani milima iwaangukie. Milima itakataa, itasema no, hatuwezi kuangukia kwa sababu ya mateso. Milima tufiche, milima tusitiri, bahari tusitiri, haitawezekana. Kwa hiyo hakuna ambaye atamlilia mwenzake. Yaani anasema hakuna mtu ambaye ataanza kumlilia au mimi nimlilie baba yangu. No, unajililia mwenyewe. Ndio maana Yesu akamwambia, akasema siku zile, akasema kwamba mwambie Mariam, akasema kwamba ujililie wewe na jigeni ninyi na watoto wenu. Jigeni ninyi na watoto wenu. Itakuwa ni kilio, unajililia mwenyewe nafsi yako, hujui unafanyaje. Maana mpinga Kristo yupo. Kama sasa hivi tunavyokubembeleza hapa, alikuja rejeni kubembeleza, njoo kanisani, tubu maisha yako, hamna kubembeleza. Mungu hapa amekasirika, hacheki na mtu yeyote. Mateso na kulia, milima inakataa, unajililia mwenyewe. Hakuna kuzikana, mili ya watu itatapakaa tu ovyo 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 ovyo, ndio mambo yatakayotokea. Alafu hiyo mili itakuwa vile samadi, kama vile mbolea juu ya uso wa nchi. Unatenda dhambi leo, unadhani Mungu haoni. Mungu anaona. Dhambi ni mbaya. Kitu ambacho Mungu anakichukua, ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, kupitia Facebook Live, ni dhambi. Mimi ni mchungaji, nawaambia ukweli. Ninawapenda. Nawaambia ukweli kwa sababu nawapenda. Mungu anachukia dhambi. Mungu adui yake mkubwa ni dhambi. Usidanganyike kwenda kanisani huku una kumloga mwenzako. Sio wewe ulienda milimani, sio wewe uliyefanya kitu hiki ukaenda kuagua na kufanya mambo yasiyofaa, sio wewe. Mungu atakuuliza, sio wewe ulienda kuzini na mme wa mtu na mwanamke wa mtu, sio uliyetoa mimba, sio wewe uliyeua, sio wewe uliyefanya uasherati, sio wewe uliyejichua, sio wewe ambaye unatazama picha za ngono. Mungu anarekodi kila kitu mpendwa, na anahifadhi vitu vile kwa sababu anajua hasira yake sasa hivi haijawaka, itawaka kipindi cha dhiki kuu. Mungu sasa hivi wala hawezi kuwasha hasira. Sasa hivi ni Mungu wa neema, ni Mungu wa rehema, ana huruma nyingi kwa wanadamu wote, anawapenda. Ndio maana anawaonyeshea mvua watu wote. Mungu hana upendeleo. Lakini ikifika kipindi hiki cha miaka 7 ya dhiki kuu, mpendwa, Mungu aliyokuwa unamsikia ni wa rehema, aliyekuwa anahubiriwa na sisi wachungaji, Mungu ni wa huruma. Na wachungaji wengine wakawapaka mafuta ya mgongo wa chupa kuwadanganya watu na kuambia, ndugu yangu, oh, mchungaji siku atakuwa analia, kwa sababu Mungu atamwambia hukusema ukweli, uliwabembeleza watu ili kwamba uendelee kuwa retain, kukaa nao. Uliogopa kusema ukweli, lakini ndani ya kanisa mchungaji, una watu ambao ni wazinzi. Mchungaji mwenzangu, una watu ambao wanafanya mambo ya aibu, umeshindwa kuambia waache maasi. Siku hiyo ni siku ya kilio na kusaga meno, na adhabu kubwa itakuwa kwa watumishi wa Mungu. Waimba vitasa 7 vya ghadhabu ya Mungu na hasira ya Mungu vitamwaga juu ya nchi. Vitasa 7. Utasoma sasa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuanzia sura ya 15. Utasoma kwa wakati wako. Andika pembeni huko uliko unanisikiliza. Kwa sababu ya muda sitasoma. Ufunuo wa Yohana sura ya 15, Ufunuo wa Yohana sura ya 16, utasoma hapo. Kuna mapigo, baragumu, kuna vitasa. Siwezi kuchambua mambo yote leo hii. Ikimpendeza Mungu wakati mwingine tutayachambua kidogo kidogo. Sasa sikiliza na kutajia aina hii ya mapigo ambayo yatatokea. Unaposoma Ufunuo wa Yohana sura ya 15 na sura ya 16. Unaona hapo?
Kuna malaika huyo ambaye atakuwa ana mapigo 7 ya mwisho. Sura ya 15, alafu sura ya 16 ghadhabu ya Mungu inashuka. Ni hatari. Sasa majipu yana yale kidogo kidogo.
Yale kidogo hatari.
Majipu haya ni mabaya. Majipu ya hatari, ya kutisha. Usitamani. Usitamani. Haya majipu atayapata watu wote ambao walimkataa Kristo. Watu wote ambao walimkataa Kristo, watu wote ambao wamepokea chapa ya mnyama, mapigo yatakuwa juu yao. Maji yatageuzwa kuwa damu. Leo tunakuja maji vizuri haya kutoka kwenye vyanzo vya maji. Maji kipindi yatageuzwa kuwa damu. Haya mambo kwa Mungu wetu wala sio mageni kuyafanya, labda ambao hawajui historia. Ukifuatilia historia kwenye maandiko utaona mambo ya Mungu aliyafanya wakati anampiga Farao, wakati amekataa kuwaruhusu watu kutoka Misri. Mungu aliachilia mapigo 10 ya maana. Alipiga mto ukageuka kuwa damu. Kwa Mungu haya mambo anayafanya tu mpendwa. Hii huwezi kuonyesha na kitabu chako cha kisayansi. Hii ni neno la Mungu, ni utisho, sio mchezo. Neno la Mungu ni kweli, halidanganyi. Kwa hiyo maji yatageuka kuwa damu, chemichemi zote zitatoa damu, zote ni damu tupu. Sasa tafakari, mtu unakunywa damu. Wachawi ambao watu ambao wanatoa kafara kula damu, na kwambia ni kidogo mnachokifanya. Fanyeni ubaya mje muone, mtakunywa damu mpaka mnachanganyikiwa kipindi hicho. Ni heri mgeuke leo hii, kwa sababu mito inatoa damu, bahari zote ni damu, vyanzo vyote vya maji, maziwa itageuka kuwa damu kwa mapigo yatakayoachiliwa. Soma Ufunuo Yohana sura ya 16 mstari wa 3 na kuendelea.
Akakimimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto.
Ndiyo.
Wanadamu wakaunguzwa maunguzo makubwa, nao walitukana jina la Mungu aliye na mamlaka juu ya mapigo hayo, wala hawakutubu wala kumpa utukufu. Mstari wa 9.
Ndiyo.
Mstari wa 10, na huyo wa tano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalme wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu.
Soma 18.
18, mstari wa 18 unasema, pakawa na umeme na sauti na radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu wako juu ya nchi hapakuwa na namna ile jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo.
Soma 3.
Mstari wa 3, mstari wa
Umenibariki kwa sababu umeona sasa tusome sasa. Sababu mchungaji naangalia niwatajie tu watu.
sasa
Hebu soma tu kwa haraka 3 na yenyewe nasemaje?
Ufunuo wa Yohana 16:3.
Hayo yote ni vitasa hivyo.
Sawa sawa.
Endelea mpaka 4 5 6.
Na huyo watatu akakimimina kitasa chake juu ya mito na chemchemi za maji zikawa damu.
Ndiyo.
Nami nikamsikia malaika wa maji akisema, wewe u mwenye haki, ulioko na uliyekuwako, mtakatifu, kwa kuwa umehukumu hivi.
Soma 21.
21 wanasema 16:21, na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya mwanadamu.
16 21. Ndiyo. Ndiyo.
Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno.
Amen. Sasa hayo mambo ndugu yangu ndio vitasa hivyo. Dada mzuri, unaponyaje? Unaponaje? Mama, baba, we mpendo uliye kanisani mbele hii unadhalilisha wokovu wako, unadanganya danganya watu, unajifichia kanisani kufanya maasi. Utafanyaje sasa? Mapigo makubwa kama haya, mvua ya mawe. Umesikia? Wataalamu wanasema, watafiti, wanazuoni, mawe yatashuka yenye uzito, yani kilo na kilo. Achana, unasikia mvua ya mawe sijui imenyesha wapi hapo. Hapa Tanzania tunatumbua tudogo tudogo tu, au nchi nyingine za Ulaya tumvua tudogo vibarafu barafu hivyo, wanasema ni mawe. Ndugu yangu, yanashuka mawe makilo,
Wanaita majabali.
majabali yanashuka, yanaangukia watu. Usifikiri ni hivi hivi, Mungu amekasirika hapo. Yanaangukia watu. Yani Mungu asipomtii akaenda akafanya ubaya, akafanya kiburi, Mungu hapati hasara, anampiga. Kutakuwa na nzige wenye sumu kali haijapata kutokea.
Kama nge, nzige, wanafahamu nzige wanakula mazao.
Ndio.
Watakuwa na sumu, kazi yao ni kung'ata watu sasa. Kung'ata, kutafuna. Epuka hicho kipindi. Umeona tumesoma maandiko, umesikia matetemeko, umesikia matetemeko yanatokea sasa hivi. Kuna matetemeko mimi nikiwa hapa Ruangwa, wakati nimekuja, sipita miaka miwili au mitatu ya nyuma, nikiwa hapa Ruangwa. Kuna katetemeko kalitabiriwa huko kwenye na watabiri wa hali ya hewa. Kalipita maeneo fulani hapo. Kalifika juu Ruangwa tukasikia. Hapo sio kitu. Tetemeko ambayo ilitokea Kagera. Kama mnakumbuka, ambao 2000 na ngapi, sijui 18, 17. Ile tetemeko cha mtoto. Haya matetemeko mpendwa hayajapata kutokea toka kuumbwa kwa dunia. Umeme, radi vitaachiliwa na Mungu juu ya dunia nzima. Nzige yenye sumu kali, kutakuwa na giza. Soma 16:10 Ufunuo 10.
16 16:10. Ufunuo wa Yohana 16:10 nao unasema na huyu watano akakimimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule.
Ndio. Amen. Edon. Kuna vita itatokea mwishoni kabisa wa miaka 7, ambapo vita hii itakuwa imekusudia kufanyaje? Itakuwa imekusudia kupiga watu wa Mungu, kuisambaratisha taifa la Israeli. Hiyo vita itatokea Armageddon. Lakini vita hii atakayemaliza ni Bwana wetu Yesu Kristo, ndio atakayeamua hii vita. Ukisoma sura ya 19 Ufunuo Yohana utaona kwa wakati wako. Sasa hivi hatuwezi kusoma kwa sababu ya muda. Hiyo vita atakayeamua ni Yesu Kristo mwenyewe, ndio atashuka kwa upanga mkali, ataimaliza hilo vita kwa neno lake, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana. Ndio hiyo sana nayokuambia sasa, huo ndio kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili duniani. Atakaporudi mara ya pili duniani atakuwa anaimaliza hiyo vita. Ni vita ya kutisha. Ataiamua Yesu Kristo. Hakuna rais ambaye anaweza akaiamua wala mfalme. Ni Yesu Kristo peke yake, kwa sababu anaipenda taifa lake la Israeli. Utaponea wapi mpendwa ambao unanisikia sasa hivi afu unasema huyu ni mchungaji tu, huyu ni mchungaji tu, anasema tu maneno mengi. Mimi nakwambia ukweli, ni heri ukanisikiza leo ukaifuata kweli ya Mungu. Kwa hiyo sasa nimekwambia mambo haya angalau kwa uchache mpendwa. Ningali nayo mambo mengi ya kueleza kuhusiana na mambo yatakayotokea na ujio wa mambo haya siku za mwisho, ambao hautakuja, hautachelewa kufika. Wale ambao wanasema huu ni uongo tu, toka Yesu aseme atarudi ni lini, unapoteza wakati wako. Usibishe kitu ambacho ukijui, ndugu yangu, unanisikiliza. Yesu Kristo lazima atarudi tu. Ipite miaka 20, 30, 10, 100, ni kama siku mbili tu. Kwa hiyo inawezekana hujui, wewe huwezi kujua. Jiweke tu tayari. Uonapo manabii wa uongo wanachipuka namna hii, watu wanaegemeza, baada ya kumwabudu Mungu wanaabudu mafuta, wanaabudu vitendea kazi. Watu baada ya kutaja jina la Yesu Kristo na kulitumainia, wanalala na chumvi, wanatumia sijui ilizi kama waganga wa kienyeji, wanavaa bangili mikononi. Hiyo ni hatari. Mwabudu Mungu peke yake, usiabudu mafuta, usiabudu vitu vingine. Mwabudu Mungu peke yake. Mungu anachukia kuabudu masanamu. Usifanye mchezo na hasira ya Mungu itakapokuja kuwaka. Unaponaje ili usijiingize kwenye dhiki kuu ya namna hii inayokuja? Hapo sasa ndo pakulikiza kwa makini. Maana hilo ndio hitimisho la somo. Unafanyaje? Hapa ndo natamani sasa unisikilize kwamba na ujiandae, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, yule ambaye kipindi kinarekodiwa live Facebook, ambao watasikiza baadaye wata kupitia. Mpendwa unanisikiliza kokote kule uliko, unasikia Radio Ruangwa inafika kwako. Oh, tamani kuokoka sasa. Tamani kuokoka sasa. Umekaa bila kuokoka, hiyo ni hasara. Natamani kuongoza sala ya toba sasa hivi uweze kumpokea Yesu Kristo. Yeye ndio njia pekee ya kweli na uzima. Mtu hataingia mbinguni bila kupitia kwa Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Na kwa bahati nzuri ninahubiri kweli ya Mungu kama mtumishi wa Mungu. Sizungumzi habari za madini na madhehebu ya watu, isipokuwa nazungumza kweli tu ya Mungu peke yake bila kuchanganya na vitu vingine. Unayetaka kuokoka, nitaenda kuombea muda si mrefu sana nitakwenda kuombea. Na kundi la pili ni la watu ambao waliokoka wakarudi nyuma. Uliacha pombe ukarudi tena kwenye pombe. Uliacha sigara Kurudi kwenye sigara, uliacha kujichua, kwanza kujichua, masturbation, ukarudi tena kwenye mambo hayo. Kwa nini unafanya hivyo? Usagaji Mungu, watu wazima, geukeni, mrudieni Mungu ili muweze kuombea watoto wenu baadaye wakue katika njia ya kumjua Mungu. Watu waliorudi nyuma kwenye maisha ya wokovu, natamani mrudi kwenye wokovu. Hii neema imekuja bure. Inawezekana sauti umesikia, hujui kama leo kesho itakuwaje, maana Mungu anajua yote. Mimi sijui. Lakini leo umepata nafasi ya kusikia hii sauti. Itii sauti. Ukamrudie Mungu aliyekuokoa. Ukamrudie Mungu, umerudi kwenye uzinzi, mrudie Mungu, nitakuombea. Wale watu ambao wana tabia ngumu, nimekwambia umejaribu kuacha imeshindikana. Kila siku narudia. Kila siku narudia tabia. Mungu atakuhukumu kwa sababu umeharibu mwili wako, mwili wa Mungu huo unasema ni wa kwako ndio amekupa, lakini umeshauharibu kwa dhambi. Hasira ya Mungu isije ikawaka juu yako. Kwa hiyo nitakuombea wenye tabia za namna hiyo, uvutaji bangi, sigara, madawa ya kulevya, uoga, uongo, mtu ni muongo, uuaji, kutoa mimba. Taomba sasa. Tamani niende niombe kwa ajili ya watu hao.
Okay. Yes, bwana, kama ulivyoweza kumsikia mtumishi wa Mungu na ametuasa mambo mengi sana, akiwa anajiandaa kwenda kukuombea kwa takriban dakika 5 hivi, na nyongeza juu, uweze kukaa mkao wa kupata neno zuri na ujumbe mzuri, especially kwa wale ndugu zangu ambao tumemention kwa mtumishi wa Mungu kwa burudani hii hapa fupi sana, then utarejea hapa.
Ruangwa FM. Hii ni Gospel Time.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe. Mimi nataka ushirika na
Saidia watu wako. My Lord, my God. Ibasaka rabashaka baya. Rekabasataima shantaya basataya gaso. Rekaraba papata saka.
Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe,
Rakakakakakarabo. Rebebe sepatakayaba. Rebasaka gasotoba.
mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho, mimi nataka ushirika na wewe.
Ekasaka. My Lord, my God. Shamba sataya. Lima sakarabasata.
Nimekubali habari ya kuwa wewe ni Mungu.
Robo sakarabasata. Lima sakarabasakabasataya.
Nataka ushirika nawe, ulikuwepo tokea mwanzo.
Bwana bariki wanaofuatilia live. Lima sakarabasaka.
Nataka ushirika na wewe,
Jesus. My Lord. Jesus.
ushirika na wewe,
Jesus. Yesu Kristo.
ushirika na wewe,
Jesus. Nguvu yako itembee.
ushirika na wewe,
Nguvu yako itembee Bwana. Nguvu yako itembee.
ushirika na wewe,
Roho Mtakatifu. Roho sakarabashata.
ushirika na wewe.
Iba sakarabashata.
Na tumerejea na moja kwa moja nikupasie kijiti.
Mungu wangu. Amen. Nashukuru sana. Kama ambavyo nilikuwa nimesema kwamba baada ya kusikiza wimbo mzuri sana wa kuabudu, wa kutaka ushirika na Roho Mtakatifu, ushirika na Mungu. Hapa kimsingi unataka ushirika na Mungu. Neno ambalo limefundisha, lengo lake ni nini? Uweze kuwa na ushirika na Mungu. Mnyama. Tulizaliwa tuko uchi wa mnyama na tutaondoka bila kuwa na chochote cha thamani kikubwa Peke yake ambacho kitadumu milele ni Mungu peke yake, ni wokovu peke yake, Yesu Kristo peke yake. Sasa nitakwenda kuombea na makundi yote ambayo nimeyataja, wote kwa pamoja mtarudia maneno haya, mtarudia maneno haya ambayo nitakuwa nayasema. Na kama uko na redio yako shika. Wengine tunasema shika tu ukiwa unaumwa, hata kama unatamani wewe unanisikia, shika redio yako. Unatamani kabisa badiliko la dhati la kweli. Na muhimu cha kuzingatia, kwa sababu ni kuombea tu nikaacha bila kuambia hivi na itasaidia. Baada ya maombi haya inatakiwa ukae kanisani, uabudu katika kweli, ujifunze neno la Mungu. Ulio mbali, tafuta kanisa la watu waliookoka, kaa hapo, jifunze. Jifunze neno kwa kumaanisha kabisa, ulijue. Naomba sasa kwa ajili yako wote mnaweza mkarudia maneno haya mnaonisikia popote pale mlipo. Baada ya kurudia sala hii ambayo nitakuwa nakuongoza, tayari utakuwa umeokoka. Tayari aliyerudi nyuma atakuwa ameshasamehewa kwa imani. Yule mwenye tabia zote hizo sugu, kwa sala hii ambayo nitaisali utakuwa unarudia mwenyewe. Hivyo hivyo itakuwa ni fupi wala sio ndefu. Hizo tabia zitakuwa zimekuachia. Na baada ya hapo ni muhimu nitafute. Tuma message kwa namba 0788 10 95 35 na uje kanisani, kanisa la Betheli, tuko Ruangwa mjini. Njoo hapo kanisani niendelee kukuombea. Mara moja itatosha, nitaka nikuombee na kuombea zaidi, na nishirikishe. Tuma message niendelee kuombea uliye mbali, na upige simu niendelee kuombea ambaye utakuwa mbali. Yaani kuombea mara moja hapa haitatosha, natamani niendelee kuwaombea watu. Mimi ni mchungaji, kazi yangu ni kuomba. Niwaombee tu watu wafunguliwe, watu waponywe na tabia hizi sugu. Sasa kwa kumheshimu Mungu, wewe pale shika tu redio yako na unaweza ukafunika macho hapo ulipo napokwenda kuomba, kwa maana tu ya kumheshimu Mungu, sio kwa maana nyingine. Naenda kuomba sasa. Sema maneno haya kwa sauti hapo ulipo. Siku hii ya leo,
Siku hii ya leo,
asante kwa upendo wako
asante kwa upendo wako
ambao unanipenda.
ambao unanipenda.
Asante Yesu, toka mwanzo wa neno hili
Asante Yesu, toka mwanzo wa neno hili mpaka mwisho nimesikiliza, nimejua ya kwamba Yesu Kristo unanipenda.
mpaka mwisho nimesikiliza, nimejua ya kwamba Yesu Kristo unanipenda. Nimejua ya kwamba unachukia maasi, unachukia dhambi.
Nimejua ya kwamba unachukia maasi, unachukia dhambi.
Dhambi ni mbaya, wala hauzipendi.
Dhambi ni mbaya, wala hauzipendi.
E Bwana Yesu, nimeona upendo wako, lakini pia nimejifunza hasira yako kipindi cha dhiki kuu.
Ee Bwana Yesu, nimeona upendo wako, lakini pia nimejifunza hasira yako kipindi cha dhiki kuu.
E Bwana, kipindi hiki cha neema, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe.
Ee Bwana, kipindi hiki cha neema, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe.
Natamani niokoke leo, natamani
Natamani kuokoka leo, ambazo mtumishi wa Mungu amezitaja
zote na makundi yote,
zote na makundi yote.
naomba msamaha, naomba unisafishe.
Naomba msamaha, naomba unisafishe.
Nimekosa amani kwa muda mrefu, naitamani amani sasa, naitamani amani sasa, natamani furaha sasa.
Nimekosa amani kwa muda mrefu, natamani amani sana, natamani amani sana, natamani furaha sana.
E Bwana, nijalie, nisaidie, nisamehe Yesu, nihurumie.
Ee Bwana, nijalie, nisaidie, nisamehe Yesu, nihurumie.
Mimi ni mkosaji, waujua moyo wangu, njia zangu unazijua, ninakopita unapajua, wala hakuna neno usiolijua kuhusu mimi.
Mimi ni mkosaji, waujua moyo wangu, na njia zangu wazijua. Ninakopita unapajua, wala hakuna neno usilolijua kuhusu mimi.
Matendo yangu yote unayaona.
Matendo yangu yote unayaona.
Naomba unisamehe, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu.
Naomba unisamehe, naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ongeza, umefanya maamuzi sahihi. Hayo maamuzi, wengine wanakiri maneno kama hayo, baada ya hapo hawazingatii tena, baada ya hapo wanaacha. Hautakiwi kuacha, unatakiwa kumtafuta Mungu hapo kwa bidii. Unaposamehewa sasa, ukipata msamaha, hupaswi kurudia makosa. Hata watu ambao wanasamehewa kwa msamaha wa rais, hata hapa Tanzania unasikia rais akisamehe watu, akitoa msamaha wake, ina maana hupaswi kurudia makosa. Ukirudia makosa unachukuliwa tena kwenye hatia, unajiingiza kwenye hatia. Kwa hiyo kupata msamaha tafsiri yake kwamba usirudie tena makosa, usirudie tena dhambi.
Usirudie tena maasi. Kwa msaada zaidi utanitafuta hapo, hiyo namba niliyoitaja, nikuombee zaidi na nikufundishe hata neno la Mungu, hata kama uko mbali nikufundishe, ili mradi umekusudia kubadilika kweli, sio watu wa mzamzaa na utani. Umekusudia kubadilika maisha yako kabisa, ujiandae kumwona Mungu. Duniani ni mahali pa kupita tu. Naomba nao watu sasa nisikize mimi ninapoomba hapo ulipo, ninapoachilia maombi haya, ili Roho Mtakatifu ashuke na akuguse. Wengine ambao walikuwa wanatumikishwa walikuwa ni nguvu tu za giza zimewakamata, ni mapepo ya ulevi, mapepo ya uzinzi, mapepo ya kutoa mimba, mapepo ya uasherati, mapepo ya ghadhabu na chuki, mapepo ya aina mbalimbali, uvutaji sigara, kujichua, yataachia. Roho za kurudi nyuma zitaachia napoenda kuomba sasa, kwa sababu Mungu wetu ni moto lao, na moto wake ukishuka unateketeza kazi zote za ibilisi. Nguvu za kichawi zitaachia. Wale ambao wamechoka kufanya kazi za uchawi, ni kwa maombi haya uchawi utakuwa umekimbia mara moja. Ninaomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtumishi wako nimekaa hapa takribani sasa ni dakika 45 ama lisali na karibia. Baba, tazama watu hawa wameokoka. Kila aliyekiri maneno haya ninaachilia moto kutoka kwako ambao utakwenda kuvunja kila aina ya kifungo ambacho kimemkamata huyo baba na huyo mama na huyo binti na huyo kijana na huyo mtoto, kwa jina la Yesu. Kifungo cha dhambi, kifungo cha dhambi, toka, mwachie kwa jina la Yesu. Pepo limkamata, pepo la kutoa mimba, pepo la uzinzi, pepo la kiburi, pepo la uasherati, pepo la kichawi, majini, ninaapisha kwa moto wakao katika jina la Yesu. Ewe tabia sugu ya kupenda sigara na ulevi, toka ndani ya mtu huyo kwa jina la Yesu. Mwachie mara moja, mwachie mara moja. Tamaa mbaya kupitia jina la Yesu Kristo. Kila aina ya kifungo, kila aina ya mikatale ya giza, kila aina ya roho za dhambi na uchafu zikuachilia hapo ulipo, upate kufunguliwa, upate kuwekwa huru, moyo wako ukapokea amani, moyo wako ukapokea furaha. Kuanzia sasa ukaanze kuona nuru mpya kwenye maisha yako. Vifungo vyote vikuachie, ukajisikie kabisa wewe ni mwana wa Mungu kuanzia leo hii. Na Bwana Mungu akupe neema na ujasiri wa kusonga mbele bila kuona aibu na kutangaza ya kwamba sasa umeokoka, sasa Bwana amekusamehe. Bwana akujalie nguvu ya kusonga mbele hapo ulipo. Upokee hatua ya kusonga mbele, nguvu ya kusonga mbele ikae juu yako, wala usirudi nyuma. Hiyo roho ya kurudi nyuma ninaikemea katika jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma toka ndani yake, usikae, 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 usikae kwa jina la Yesu. Bwana Mungu na akulinde, Bwana Mungu na akufunike, Bwana Mungu na akuatamie. Pokea neema inayozidi, na Bwana Mungu akupe ujasiri wa kumtafuta mtumishi wa Mungu na ili kwamba ukaendelee kupata msaada zaidi wa kiroho. Asante Bwana kwa sababu nimekuwa mahali hapa toka majira yale mpaka wakati huu. Ninakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji wote. Ninasema asante kwa ajili ya redio Ruangwa FM 88.4. Asante kwa ajili ya viongozi wa redio hii. Asante kwa ajili ya mwongozaji wa kipindi hiki, Baba huyu ambaye Bwana umempa neema ya kusimamia vipindi. Ninamkabidhi kwako. Viongozi wote tunawakabidhi kwako. Ninaomba Bwana ukazidi kuwakumbuka. Bariki Bwana ukaonekanie. Ninasema mahitaji ukayakumbuke kwa uwezo wako wa pekee. Asante Bwana kushukuru hata kwa ajili msaidizi wao Bwana na waachia kwako, ukawalinde kwa neema yako ya pekee. Baraka zako naziachilia juu ya wilaya hii nzima, zikatembee, wilaya ikafanikiwe katika kila nyanja. Asante Bwana kushukuru, maana umesikia maombi haya. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Amen.
Amina. Na Lord pia nimekuwa kufanya maombi kwa ajili ya, kuna siku niliahidi kufanya maombi kwa ajili ya viongozi.
Yes. Oh.
Leo pia tumsihi Mungu.
Nafikiri ni ile wiki ya ile ya pili ile.
Ile ya pili, yes.
Sawa sawa.
Ndio.
Huyu anaitwa nipite na message mbili tatu waliotusalimu asubuhi ya leo.
Amina. Amen.
Tamba akiwa na mke wake, mke wangu Rose John Mbunju, wana ujombo Liwale, watu na wasalimu wa Kristo wote wa kata ya Milui.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu anaitwa Zawadi namba, okay. Huyu anaitwa Engineer Dennis Kipese kutoka pale jimbo la Viatu Mbamba Bay. Anasema ni kweli wanachipukia manabii wengi mpaka tunapata hofu, na wengine wanajionyesha wazi kuwa wanahitaji pesa. Utumishi ni wito kutoka moyoni, anasema hivyo.
Ndio.
Wamekuwa wengi mpaka wanaogopa.
Yes.
Uende wapi? Unaona ukienda huku, mbona kama Mungu anahitajia.
Ndio maana Mungu wanapotokea watu kama wa uongo na nini, Mungu pia ameweka watu wake wa kweli. Tupo watumishi wa Mungu ambao tunahubiri kweli ya Mungu.
Yeah.
Yes.
Huyu anaitwa Kurwa Mnawi wa Ruangwa Mchangani, naomba nipigie wimbo unibadili ushirika wa Moshi, kwa ushirika wa Moshi, okay.
Amen.
Anasema mimi mwenyewe nilienda kwa mchungaji akamtaja na jina kuwa akasema nimpe 500,000 kwa ajili ya maombi. Kwa yeye akashindwa.
Naona sasa. Yeah.
Huyu kutoka na Njirinji pia anatusalimu, anaitwa
Mtanda, yes.
na jambo lake tayari limeshaanza kuruka hewani kuhusiana na kongamano la wakina mama wote, madhehebu yote wanakaribishwa.
Na Njilinji, yeah. Amen. Ndio. Amen.
Hizo ilikuwa ni meseji za wadau. Nafikiri tumefikia mwisho na mchungaji hapa, na yeye ameniambia anawahi kipindi pia kanisani, wanamsubiri pia.
Ndio. Kanisani. Wanasubiri kanisani. Naomba niwakaribishe watu kanisani saa 3 kamili sasa hivi tunaanza ibada mpaka majira ya saa 6:30 kuelekea saa 7. Karibu kanisani. Tunapatikana barabara ya maka tuko hapa Ruangwa mjini kabisa, na huwa napenda kuelekeza kutokea stendi kule mjini. Ukiwa unakuja huku juu kuna sheli ya Mbuyuni, lakini mbele yake kidogo kutaona pia kuna kituo kipya cha polisi. Sasa hapa katikati, hasa unapotokea kwenye hii sheli ya Mbuyuni ya huku juu, kuna barabara ya vumbi hii ambayo inaitwa Lipemba Road. Lipemba Road. Ukishuka na barabara chini kuifuata mita chache kutokea hapo, utaona kuna kanisa lipo kubwa, limeezekwa tu na basi rangi ya blue. Ukifika hapo ndio kanisani, au upige namba yangu ya simu 0788 10 95 3. Na sasa hivi tumeanza mfululizo wa kusoma Biblia sasa hivi toka mwaka mwezi wa 12 mwaka jana. Kila siku tunakutana Jumatatu, Jumanne, Jumatano saa 1 jioni. Na tumeshafikia mpaka sasa kitabu cha Ezekiel, yes. Tumeanza Ezekiel sasa.
Okay.
Tupe kitabu cha Ezekiel. Kwa hiyo tunawakaribisha wote wafike ili tunapoendelea kusoma neno la Mungu wazidi na wenyewe kulijua. Ijumaa tuna ibada pia ya mkesha nzuri kabisa kuanzia saa 3 usiku. Amen.
Yeah, sawa. Shukrani sana, nami nimefurahi sana kuwepo kwa wewe.